Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na wanaharakati wa Al Huda TV Burundi popote mlipo, tuendelee pia kusubscribe channel yetu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie sote katika umri wetu, tuendelee kuitumikia Uislamu. Nianzie moja kwa moja katika ziara yetu ya Umra, na hapa tayari tuko rasmi ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni
Allahumma sallu ala Muhammadi wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammadi wa ala alihi.
msikiti maarufu sana ambao jina lake inaitwa ni Masjid Nabawi. Ni moja ya misikiti mitakatifu zaidi katika Uislamu, ukiwa ni msikiti wa pili kwa utukufu baada ya Masjid Al-Haram ambao unapatikana pale Maka. Narejea tena, baada ya Masjid Al-Haram inayopatikana pale Maka mjini hapo. Hatimaye hapo sisi tayari tumepata nafasi ya kudiriki ndani ya Masjid Nabawi. Ni sehemu kwanza, fahamu mambo matatu ambayo yanayopatikana ndani ya masjidi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sehemu kwanza aliyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiendeleza ibada zake hapa. Amekuja Mtume baada ya kutoka hijra, tukimaanisha akitoka katika mji wa Maka kwa kuhamia Madina, ndio Mtume alivyofika katika masjidi hii, na moja kwa moja msikiti huu umejengwa, na huu hapa ndio msikiti unaopatikana hapa Madina. Ni sehemu aliyokuwa akiswalisha Bwana Mtume, lakini kadhalika akitoa hutuba za Ijumaa na mafundisho mbalimbali. Masjid Nabawi kuna kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liko ndani ya msikiti pembeni mwa Raudhwa. Pia wamezikwa Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu, maswahaba hawa wawili vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nieleze kwamba Raudhwa ni sehemu ya pepo, na hili amelisema mwenyewe kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema, kati ya nyumba yangu na mimbari yangu pana bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim, inajulikana kama Raudhatul Janna. Bimaana kuswali hapo kuna fadhila kubwa sana, kuna fadhila kubwa sana kwa sababu unakuwa umeswali ndani ya pepo, na dua ya hapa ni dua moja kwa moja. Tumwombe Mungu pia akubali ibada ya yote ambayo tuliweza kuyatekeleza katika umri na maisha yetu. Sababu ambazo zinazopatikana mtu atakapopata nafasi ya kuswalia ndani ya masjidi hii Nabawi, nimekueleza kwamba masjidi hii ameijenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitokea hijra, maana yake akitokea katika mji wa Maka alivyokuwa amehamia hapa Madina. Swala moja ukiswalia ndani ya msikiti, swala moja swabu zake ni sawasawa na swala zenye ujumla na ubora swala 1000 katika misikiti. Na haya ameyasema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala moja katika msikiti wangu ni bora kuliko swala 1000 katika misikiti mingine isipokuwa Masjid Al-Haram unaopatikana pale Maka. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Nieleze kwa uchache kwamba sehemu ya kujibiwa dua. Wewe ambao unanitazama kupitia Al Huda TV Burundi, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie nawe upate nafasi katika umri wako, kwako ima wazazi wako muweze kupata mmoja katika nyinyi, ima katika kizazi chako waweze kupatikana watoto ambao wanaoweza kuja na wao Mungu akawateua kuja kufanya ibada ya umra. Ikiwa ni wewe, Mungu akubarikie katika mengi na akujalie kuwa miongoni mwa watu ambao katika maisha yako uweze kupata nafasi iliyokuwa kubwa. Nimalizie kwa maneno mafupi sana kwamba masjidi hii Nabawi ni sehemu yenye baraka, elimu, rehema na sawabu. Ziara ya msikiti huu ukuongezea imani, lakini kadhalika ni sehemu ambayo yenye umuhimu mkubwa sana kwa Muislamu. Maswali ni je, ungependa na wewe uweze kushiriki katika ibada ya umra katika maisha yako? Basi kimbilia katika akaunti yetu ya YouTube, subscribe channel yetu, chini ya comment Nitakuwekeni utaratibu wote wa namna unaweza ukapata nafasi ya kwenda kufanya ibada ya umra, nani kwa gharama gani. Gharama ni nafuu sana, lakini chini ya comment achia maswali yako, sisi tutaweza tukayajibu. Lakini kadhalika ni kumalizie kwamba masjidi hii Nabawi ni msikiti mkubwa sana ambao Waislamu ndo wanaisubiri adhana, watu ni wengi kweli kweli. Nimepata nafasi ya kuweza kudiriki swala ya alfajiri, msikiti tayari umejaa kweli kweli, umetapika watu, bimaana watu wako hapa kwa ajili ya kuweza kuzikubali dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie sote ambao tumepata nafasi mwaka huu 2025 kuja kufanya ibada ya umra, pamoja na Waislamu wote ambao wameendelea pia kutuombea dua, lakini kadhalika kumwomba Mungu ajalie ndugu zetu ambao waliotangulia kaburini awateremshie nuru na baraka katika maisha yao. Lakini nimwombe Mungu, wewe ambao unaitazama video clip hii, wewe ambao una hamu pia ya kupata nafasi kama hii, nawe Mungu asiondoe nafsi yako bila haujapata nafasi ya kuja kufanya ibada hii ya umra ima hija. Mimi ni Hamza Mahane kupitia Al Huda TV Burundi. Tukutane katika matukio mengine. Subscribe channel yetu.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.